Tafanya kazi pamoja. Wazi wazi.
Akiwa katika ziara kikazi katika mikoa ya Njombe na Ruvuma, Kamanda Musilimu amezungumza na wakazi wa kijiji cha Lilondo wilayani Madaba mkoani Ruvuma na kwamba jeshi la polisi litaendelea kuwawajibisha askari wote wanaoshindwa kufuata maelekezo katika kukabiliana na madereva wazembe.
Yeyote atakayejaribu kwenda mwendo kasi, kamata. Atakayejaribu kuovertake ovyo, kamata. Ambaye hatafata alama na michoro ya barabarani, kamata. Sasa Watanzania hawa wawe salama. Wazi wazi. Kitu cha pili ni operations hizi nilizosema, tufanye operations maeneo tete, maeneo ambayo yamekuwa ni chanzo cha ajali, maeneo ambayo ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara, tujipange vizuri pale.
Makamanda wa usalama barabarani mikoa ya Njombe na Ruvuma, Jeni Warioba na Salumu Morimori, wamekiri kupokea maelekezo ya Kamanda Musilimu na kwamba wataendelea kuhakikisha ajali za barabarani zinapungua maradufu.
Na kuahidi kwamba yale yote ambayo umeyatoa maelekezo pamoja na maagizo nitayafanyia kazi, nitasimamia askari kwa nguvu zangu zote ili kwamba kuhakikisha kwamba mkoa wa Njombe hakuna ajali. Na mwenyewe afande ni shahidi kwamba tangu mmenipa hili lungu kusimamia usalama barabarani mkoa wa Njombe, sijasikia ajali kubwa ya kutisha.
Tumejipanga kupitia askari wetu wakaguzi wa magari kuvikagua vyombo vya moto, sababu vyanzo vya ajali mojawapo vilivyokuwa vinasumbua ni ubovu wa magari. Lakini la pili, sisi eneo letu hili lina uwekezaji wa makaa ya mawe.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Lilondo wamesema kwamba kwa sasa ajali katika barabara ya Njombe Ruvuma zimepungua sana tofauti na miaka kadhaa iliyopita.
Pungua kuna kabisa, ila zinatokea mara chache sana. Ni kuzingatia tu salama barabarani kwa utendaji wao wa kazi wanaofanya.
La polisi ni kuzidi kushirikiana na madereva kuwapa maelekezo vizuri kwa ajili ya usalama barabarani.
Sio sana, imepungua.
Awi! Awa! Awi! Awa!
Emmanuel Mkulu, EATV saa 1 Njombe.